Hello, hello guys, it's your boy Saimo. Are you okay? If you're okay, type I'm okay pale comment section. Na kama yuko okay, tuambie mbona yuko okay, tukupigie maombi live na Mungu atatenda. So guys, leo nashangaa mmeshangaa kuona huyu, si ndio? Nani anamjua? Kama namjua, hebu taja jina yake nione. Hebu hapo kwa live chat. Hebu weka jina yake. Eh? Pia msupport kwa channel yake, pia ako na channel, ako na shughuli pia, pia anapitia mambo mingi kwa hiyo nani yake. So unajua mkiwa YouTubers pia mnafaa mfanye nini? Mnasaidiana hapa na hapa. So kabla niendelee sana, acha mwenyewe ajiintroduce. Ndio niwaambie nini nimetaka kuonyesha huku.
Yeah. Hello guys, ladies and gentlemen, mambo vipi? Yeah, it's me Official Clinton na wanawe. Mnanijua?
Mimi nakuja kama Clinton 35 bob.
35 lakini 35 nikataa juu ni kama ya laana. Hiyo 35 inasukumia laana. So guys, nani amenipigia? Beka amenipigia hapa kanambia. Ah, ati nani? Naitwaje? Sasa jina yako unajua nachanganyikiwa ni Saimo, niko na stress kwa kichwa.
Saimo.
Bro, itabidi tu nielewe, itabidi unielewe.
Unajua nini?
Umenipigia hapa Saimo, akaniambia nikuje. Na atunyimanangi mama pande na maombi, Mungu ni wetu sisi wote. Mimi nimekuwa katika maombi by the way, umenipigia niko mlimani saa hii. Lakini mimi nitakwambia acha tu Mungu afanye kazi yake. Mungu anaweza yote. Mungu si tufanye yetu, tuachie Mungu ya yake.
Yake.
Ya, sina mengi ya kuongea. Yeah.
So guys, kama umemuona huyo ndo anaitwa Official Clinton na wanawe. Mimi napenda kumwita Clinton 35 Bob kwa sababu hiyo ndo nimejua nayo kutoka kitambo. So pia muonyeshe support na itafaa zaidi. So guys, mimi I like kuanza na a word of maombi. I like kuanza na word of maombi, kuomba kidogo na kuimba. Sijui kama unapendanga hivyo.
Napenda.
So kabla niende mahali popote, we must sing na tuombe, si ndio? So nataka unisaidie wimbo kama unaijua. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. So guys, I like that song. So kabla niendelee kiasi leo, wacha Mr. Clinton leo atuwekee kwa maombi juu nataka leo kuwapeleka pale. Najua mmengoja hii sana. Watu wamengoja hiyo. By the way, I want to appreciate you fans kwenye mmesimama na mimi kwa maombi, kwa finances, kwa everything, unaona. So leo ndo siku tuko kwa matibabu. Wengine wananiuliza Beryl ako wapi? Beryl ndo ameshika kamera saa hii. Beryl ndo ameshika kamera juu saa hii nimekuja huku pali. By the way, wengine wananiuliza mbona niko hapa? Tulikuwa na private discussion na doctor kwa sababu hawezi tumia government facilities, so amekuja huku kwa sababu ya price, unaona? Juu alikuwa ameniambia 10K haiwezi ingia kwa private facility. So tulikuwa na yeye na nani yake, so ako huku na ananisaidia hapa na pale. So kabla niende kuonyesha pali yako, just wacha Mr. Clinton utuweke kwa maombi, naombe Rose pia hiyo hali yake iweze kurudi vizuri.
Rose is the sister.
Hiyo sister mwenye tunaenda kuona.
Okay. Guys, let us believe as I'm going to pray. Lakini sitawaambia mfunge macho kwa ajili mna watch, lakini just believe. Father, we thank you. We worship you, King of Glory. There is none like you, King of Glory.
Mtakatifu, mtakatifu Jehova Baba muumba mbingu na nchi.
Yes.
Jehova, tumekuja hapa Bwana mbele zako Jehova, nikiwa na huyu ndugu Simon Jehova.
Yes. Yes.
Bwana amepitia shida nyingi Jehova.
Yes.
Bwana kuna vikwazo vingi Bwana mbele yake Jehova, ili asiweze kutumikia Jehova.
Yes. Yes.
Shetani tazama Bwana amempitia mbele Jehova.
Yes.
Lakini Jehova unasema kwamba wewe Bwana tukukimbilie, unaweza yote Jehova.
Yes. Yes.
Umesema hakuna linalokushinda Jehova, hakuna lililo gumu kwako Jehova.
Yes. Yes.
Bwana tunakuja mbele zako mchana huu wa leo Jehova, tunaliita jina lako Jehova, tunasema kwamba tutangulie Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Bwana tutangulie Jehova, hata tunapoenda kule katika kumwona dada nani, dada Dada Rose Jehova, tunakuweka Bwana uwe mbele Jehova.
Yes. Rose. Yes. Yes.
Bwana mtangulie Jehova, ukaweze kumponya Jehova, kwa kuwa wewe ndiye tabibu peke yako Jehova.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Yes.
Wewe ndiye unayeponya Jehova.
Yes.
Bwana wewe ndiye unayeponya Jehova.
Yes.
Wewe ndiye unatupa uhai Jehova.
Yes.
Wewe ndiye unatupa afya Jehova.
Yes.
Bwana mtangulie Rose Jehova, mponye Rose Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Beka namweka mkononi mwako Jehova.
Amen.
You'll bear with me. Mtanisamea kidogo, nina stress mingi na sijui mbona jina imenikwamia kwa mdomo. Brother Simon.
Yes.
Brother Simon.
Yes.
God is with you.
Amen.
Na usije ukakata tamaa, usikate tamaa no matter what.
Yes.
Shetani atainua agents wake kukuangusha, kukupiga vita ile ufeel discouraged. Don't be discouraged. Keep on with the work of God. God is going to work with you. Jehovah, stand with Simon. Mjaze na Roho wako Mtakatifu Jehova.
Amen.
Mtie Bwana nguvu Bwana kwa ajili ya kazi yako Jehova.
Yes. Yes.
Nasema ni asante kwa ajili ya yote ambaye anatazama Bwana, anatutazama Jehova.
Yes.
Bwana usimwache jinsi alivyo Jehova. Wabariki Jehova, wainue Jehova, wape afya Jehova. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen.
So guys, nimekaa huku. So nani Beryl, by the way guys, Beryl yako but yeye ndo amenishikia kamera. Beryl, kuna shida? Yeye ndo amenishikia kamera na that's why haonekani kwa set, but anani back up na maombi. Beryl, kindly ni back up na maombi. So cameraman, I think tunaweza anza kwenda kuonyesha sema tunaenda wapi? Tunaendaje Beryl?
Nini?
Beryl, mbona unatengeka tengeka? Kwani
Don't go. Don't go there.
Kwani wewe ni nani? Katika jina la Yesu Kristo huyu ni nani? Hao ndo wanatuzuia.
Huyu ako na mashauri zake ama na amevaa mpaka macho nne.
Hao ndo wanazuia. Kwani leo siku hizi mpaka mapepo wanavaa macho nne?
Anaweza kuwa ni pepo. Ndio nashangaa.
Katika jina la Yesu Kristo, na I command you urudi pahali umetoka by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the power of Jesus.
Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Na kukemea katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Paralyze in the name of Jesus. Paralyze in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Paralyze in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Na kuparalyze katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Yes, katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Una hizi ndio vitu za kutokeanga tu. Ukikuja zinakuja kukusumbua.
Si mnajua ninaelewa. Lakini mimi najua guys, kitu moja mimi najua kwamba mapepo hayana uwezo, ni vitisho. Nitoe, but we should pray. Usije pia ukakaa uka relax. Yeah.
Ama nisionyeshe fani pale nani yako. Inaweza leta issue.
Inaweza kuwa riski au mapepo wanaweza mlocate. Au mapepo wanaweza mlocate, lakini acha tuamini tu Mungu.
Tuamini Mungu.
Waonyeshe tu, acha tuamini Mungu anaweza, Mungu anaweza yote.
Amen.
Yeah. So acha tu tuonyeshe tu.
Clinton, please don't go there.
Hey, wewe umejua jina langu? Eh?
Go away.
I go away where?
Katika jina la Yesu Kristo, unasikiza? Usiwahi sikiza pepo. Sharti namba ya kwanza, usiwahi sikiza pepo. Katika jina la Yesu Kristo, by the name of Jesus, by the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, by the blood I paralyze you in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus, I rebuke you in the mighty name of Jesus. I rebuke you in the mighty name of Jesus. Tunakuteka nyara sasa, tunakukamata sasa, tunakukamata sasa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, I command you, katika jina la Yesu Kristo, rudi kuzimu, katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Fire, fire, jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ. Ameenda wapi?
Wako wananijua jina yangu. Itabidi nitembee na wengine tunatuanganga. Unaona sasa hii?
Ama ndio umekuja na wao bana.
Hapana. Hapana, lakini si ndio nastuka, lakini mimi kitu nafaa ujue, mapepo yananiandamanga sana sana, na hata kitu najuanga hiyo kitu.
Mbona nakujua, maana ametaja jina yako.
Penye niko mapepo wanakuanga lazima. So sijui wewe.
Ndio nilikuwa nakuuliza ama si poa. Unajua nani pale Rose yako ni hapo tu. Unaona hadi ukiangalia bochu chungulia karibu.
Wewe shindwe. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Leave Becca alone, leave Becca alone. Wachana na Becca. Wachana. Wachana na Simon. Leave. In the mighty name of Jesus, Simon. Are you okay? Are you okay? Uko sawa? Uko sawa, usijali. Nini mbaya?
Anointing.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Natangaza uhai. Natangaza maisha.
Tangaza maisha. Natangaza maisha. Natangaza uponyaji. Lose in the mighty name of Jesus. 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 Wewe pepo uliyemshika Beka, uliyemshika Simon, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, Simon. Amen.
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 It shall be okay, mama. It shall be okay. Haya mapepo yeyote ambayo ako katika maeneo, pepo yoyote ambayo katika maeneo, natakasa haya maeneo katika jina la Yesu Kristo. Sasa bro, it will be okay. Bado nasikia uchungu?
Hapa hivi.
Tulia kidogo tu. Natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Father, may you heal him.
Yes.
Father, may you heal him.
Katika jina la Yesu Katika jina la Yesu Kristo.
Jehovah, may you heal him. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
My name of Jesus Christ.
Any spiritual dark of darkness.
Yes.
In the mighty name of Jesus. Tunang'oa sasa katika Yesu Kristo.
Yes.
Katika jina.
Katika
Chukua hizo.
Hey!
jina la Yesu Kristo. What is this?
Shindwe.
Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ.
Who are you?
What are this? Umekuja kuni
Who are you? Beka and Simon. Now we can use Ayo
katika angebaki.
unaona mpaka anaogopa rungu. Unajua sometimes pepo zingine za kutandikwa, zingine za kupigwa rungu. Unaona tu anoint hii rungu tutumie ama?
Nilikuwa amenishika bana. Nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikiaje?
Nilikuwa nasikia nikaa na nini nataka kutoka.
Hao ndio madeli wanaweza kuua, they can kill you. Usiallow pepo akuguze.
Ndio nakuuliza, guys, is it safe nionyeshe pali Rose yako kweli? Ama ni nani niache tu.
Waulize kwa comment section wajue. Juu hata mimi mwenyewe.
So hapo kwa live chat hebu niambieni, mimi naona kama nataka tu kuonyesha pali Rose yako na pali nataka kuonyesha tu pali Rose yako na unajua Rose yako tu kuna daktari.
We.
Acha nisiseme wanaweza sikia.
Umewacha.
So
Na unajua wenye unaongea hivi maybe tuharakishe tuende.
by the way tuharakishe.
Before fike pale.
So kama nani Beryl.
Sasa tuko kwangu.
Beryl, guys, by the way, Beryl amewasalimia. Amewasalimia, kesho atakuwa kwa set, kesho atakuwa kwa set, but leo nani amenishika kamera juu sina mtu mwingine, cameraman hayuko, alafu ule cameraman mwingine alidedi, so wacha Beryl ndo atatushikia. So guys, nataka kwenda hivi nionyeshe pale ako. So guys, are you curious to see this? Twende hivi. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega.
Yes, Jesus, you are Yahweh. Jehovah, you are Yahweh. You are Yahweh, Jehovah. Yes, Jesus, you are Yahweh. Nasikia uwepo wako Jehova, uwepo wako Jehova, uwepo wako Jehova, uwepo wako Jehova.
Nataka cameraman uko mbele yetu. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Alpha and Omega.
You are Yahweh, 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 Alpha and Omega.
You are Yahweh. You are Yahweh. And
You are Yahweh, Alpha and Omega. Na nini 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 by the way? You are Yahweh, you are Yahweh,
Unajua natakasa
you are Yahweh, you are Yahweh,
Jehova. Before hata Rose atibiwe Jehova. Bwana shuka katika maeneo Jehova.
you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega.
Ninatakasa haya maeneo Jehova na damu ya Yesu Kristo. Nanyunyuza damu ya Yesu Kristo katika maeneo haya. Damu ya Yesu Kristo ikaweze kutawala. Damu ya Yesu Kristo ikaweze kufanya kazi katika maeneo haya.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Nakataa pando lolote la muovu, pando lolote la muovu katika maeneo haya.
You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh,
Ninayakataa katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kazi zote za ibilisi. Ninaharibu kazi zote za muovu. Tunaharibu kazi zote za muovu katika jina la Yesu Kristo. Yes, Jesus, you are Yahweh. Jehovah, you are Yahweh.
you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega.
Jehovah, you are Yahweh. I know that you can do it, King of Glory. I know that you are going to raise Sister Rose in the mighty name of Jesus. I know that you are going to fight with Brother Simon in the mighty name of Jesus.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
And any kind of YouTuber, you are going to stand with them. Any YouTuber that is seeking your face.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo naleta Rose mikononi mwako.
Any YouTuber that is seeking your face.
Tazama Baba Jehova, Rose nimemweka kwenye mikono ya daktari.
Ibra, you are going to stand with Ibra. With everyone that is calling upon your face, O King of Glory.
Tazama Baba Jehova, nakuja kinyume na nguvu za giza, nakuja kinyume na nguvu za ibilisi, nakuja kinyume na mapepo Jehova, nakuja kinyume na nguvu za shetani.
Bwana shuka tu Jehova. Pigania Bwana nchi ya Kenya Jehova. Takasa nchi ya Kenya Jehova. Bwana wacha tukaweze Bwana kutangaza Bwana ushuhuda Bwana.
Shetani anayekuja kuangamiza maisha yangu, shetani anayekuja Maisha familia yangu nakatana nayo katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wacha Hivi ushuhuda Jehova katika YouTube katika jina la Yesu Kristo Jehova.
Tazama na nikwamize Baba Jehova, ili nisikaweze kufikia hatua yangu Baba Jehova.
Baba, haya tunakualika. Father, we call upon your name. Jesus, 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 Jesus.
Nakuja kinyume na nguvu zote za shetani, nakuja kinyume na nguvu za giza, nakuja kinyume na nguvu za mapepo zinaweza kuja kuniangamiza hapa na pale, nakatana nazo katika jina la Yesu Kristo.
Oh, Jesus. Yes, Jesus.
Shetani hana mamlaka, shetani hana nguvu, shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Jesus. Bwana uliotenda mwanzo, shuka ukatende sasa. Jehova, Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekoste akaweze kushuka mahali hapa Jehova.
Tazama Baba Jehova, ninapenda kuonyesha Baba Jehova sehemu losaliko Jehova.
Bwana, Holy Spirit, Holy Spirit, reign.
Baba Jehova kamuongoza Baba Jehova, kamzingire Jehova, usikamwachilie Jehova.
Holy Spirit, reign. Holy Spirit, reign. Roho Mtakatifu shuka sasa.
Tazama Baba Jehova, kaushike Baba Jehova, usika sehemu aliko Jehova, usika pale sehemu aliko Jehova, usikaache kangamie Baba, usikaache kangamie Baba Jehova.
Nguvu za Mungu shuka. Nguvu za Mungu shuka. Moto wa Roho Mtakatifu shuka. Teketeza pando lote la mwovu, teketeza kazi ya Ibilisi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yule daktari Jehova, kamzingire Jehova, wachaka wa msaada, wachakaleta uponyaji, wachakaleta uponyaji kwa maisha ya Rose Jehova.
Jehova, you are Yahweh. Jehovah, you are Yahweh.
Shetani na nguvu zake na zikemea katika jina la Yesu Kristo, zikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Thank you Father. Thank you Father. Tunakemea, tunakemea katika jina la Yesu Kristo.
By the name of Jesus Christ, by the name of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ.
Father, you are Yahweh. You are Yahweh.
So guys, I'm almost kuonyesha pali nani yuko pali Rose yuko na ako kwa matibabu na daktari.
There is none like you.
So sijui kama nafanya the right thing but
Na kitu nawaambia guys, hapa hivi
nani uko sawa?
kuna nguvu ya giza mbaya sana. Kuna nguvu ya giza mbaya sana. Na nasema maombi yangu na yako, usijidespise, usidharau hiyo maombi yako.
Niko naangalia Beryl, unajua ni msetu mpya mpya. So sijui kama alikuwa na unajua mambo za kamera.
Oh, nini?
So endelea tu.
Ah, naona natetemeka. Sasa nilikuwa nawaambia guys, usidharau hiyo maombi yako. Sisi wote kama uko kwa hii live, tuwe katika maombi, kwa kuwa hii vita ambayo tunaenda pale ni Mungu, tunahitaji maombi. Wakati tumekuwa tukiomba hapa, kulikuwa na nguvu za giza hapa Beka. Kuna wakati nimeona tu giza peke yake, sijui kama umefeel hiyo kitu.
Na hadi mimi nimeona.
Giza hata matatu sikuwa naona. So guys, just keep on praying for us. Tuwe katika maombi, msiwache peke yetu. Msikie tu mna watch tu kuwatch. Just pray for us. Huyu sister akaweze kupona. Thank you. Unaweza endelea.
So guys, tuko karibu kufika location, tuko karibu kufika location. Lakini kabla tufike pale, just say a word, just say a word of healing. Just speak a word of a prophetic word kwa Rose. Unaweza sema tu Rose apone, unaweza just say anything prophetic. Just unajua kuna ile wanasemanga wachungaji husema, nilikuwa na Pastor Ken the other day alikuwa ananiambia the power of the tongue. Unaona, kuna the power of the tongue. If you command something it happens. Unaona, if you command life it happens. Unaona, if you command wealth it happens. Unaona, so I want you to command something prophetically. Unaona, kwa maisha ya Rose, just command something, command something, command something, command something, command something, command something prophetic kwa maisha ya Rose.
Yeah. Thank you, Jesus. Yes, in the mighty name of Jesus.
Kabla naonyesha Rose, command something prophetic, command something prophetic.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Sema Rose apone katika jina la Yesu.
Bwana mponye tu Rose.
Sema mikono ya daktari ikashike na itakuwa vizuri.
Bwana mponye Rose Jehova.
Unaona, command something, command something.
Bwana ndio daktari Jehova Bwana.
Unaona, hey, command something.
Sisi wenyewe hatuwezi Jehova Bwana.
So guys, I'm almost kuonyesha pali Rose ako.
Bila wewe.
Just don't worry, unaona. Kamera nani? Ati unajua naita Beryl cameraman.
Bere. It's okay.
Na venye nimezoea cameraman leo alikuwa ameshikika na leo ni venye nimekuja kwa daktari.
Unasema nitafanya.
So niko na hadi natumia tu simu ya Rose, nani natia simu ya Rose. Simu ya Beryl kushoot hizi vitu.
Hayo mapepo yanaleta confusion ya shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Mpaka nimechanganyikiwa.
Tunakataa kuchanganyikiwa katika jina.
So just pray for us. Kabla tuende pale juu naona kuna spirit of confusion, kuna spirit, just pray. Alafu tukifika pale pia Mungu azingire hapo mahali.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, Jehova tutangulie tu Bwana. Nakataa Bwana maroho anayoleta confusion.
Yes.
Maroho anayoleta confusion, kazi yako isiendelee Jehova.
Yes.
Maroho anayoleta kuchanganyikiwa Jehova.
Yes.
Na wakataa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Na wakataa katika jina la Yesu Kristo. All evil forces from the sea tunaikataa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Mapepo yote kutoka milimani tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yote kutoka msituni tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za kiganga, nguvu zote za kieliminati, nguvu zote za kichawi tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wacha wachanganyikiwe wao kwa wao, wapigane wao kwa wao, wakulane wao kwa wao Jehova.
Yes. Yes. Amen.
Natangaza confusion katika vikao vyao vyote, natangaza confusion katika meeting zao zote Jehova.
Yes. Yes.
Nakataa hizo confusion wanazotutumia hapa Jehova ziweze kuwarudia. Let it backfire in the mighty name of Jesus.
Jesus Christ.
Amen.
Yes. So guys, wacha Mungu atende. I hope everyone has speak a prophetic word. Kila mtu ameongea kitu yenye itasaidia hapa na pale. So I like this song. Let's just sing this song if you know.
You are Yahweh, you are Yahweh, hey, you are Yahweh. Speak this word. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and you are Yahweh, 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 Yahweh.
Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, I pray, na I rebuke in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, I rebuke in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ.
Holy Ghost fire.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Unajua anajaribu kunipinga nisiweze kufanya kitu nataka kufanya, but Mungu ako na mimi. Twende.
Nani Simon? There is something. Kuna venye nasikia hata mimi, there is something. Ushaisikia ume lose kitu ndani yako. Nasikia nikaa sina nguvu, sijui nasikia aje, lakini acha Mungu atende kazi yake.
Acha Mungu atende.
Hii pepo lenye linasumbua inakaa ni pepo kali sana, lakini halitaweza.
Hataweza.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na Beryl, usikuwe na wasiwasi. Ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Okay, before we continue, doctor. Good afternoon, doctor. Okay, I'm Clinton. Yeah, the friend to Simon. You are doing a great job. Yeah, may the Lord God bless you. So, Anaendelea aje?
Anaendelea aje?
Sijui umeshamtibu tibu. Umemtibu ama usham nini?
Nimemwangalia angalia kidogo.
Ndio.
Maana mgonjwa wenu hayuko mbaya sana. Ni neema. Unajua sisi madaktari, sisi unasema sisi tunatibu.
Yes.
Mungu anaponya.
Amen.
Yeah.
Ukweli kabisa. So kuna matumaini.
Yeah, kuna matumaini ya
Matumaini yapo. Matumaini yapo. Sisi tunapotibu, hatutibu mgonjwa kufa. Hatuwezi mwambia hata kama anaenda kufa ataenda kufa, hapana. Natibu mgonjwa, Mungu naye anaponya. So matumaini ya kupona ni 100% iko.
Amen. Simon, umesikia hiyo?
So mimi nataka tu at least unaona pia mimi naamini maombi. So just sing a song and prayer. Alafu tuache daktari aendelee kufanya mambo yake.
Okay. I have a song. Sijui kama utaelewa, but uta catch up mbele. Napenda wimbo. Nasema naamini kwamba Yesu ni mweza yote. Yaliyotushinda yeye ndiye anaweza. Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini, naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. So unaweza kuja tu tuni karibu naye hapa hivi tuweze kumwombea. You shall just wewe ndio brother yake.
Mwekee tu hiyo Biblia, utamwekea Biblia hivi kwa kichwa, then we shall just believe as we pray because this is the word of God. Daktari anapotibu na sisi tunapoomba. Yes, Father. Hallelujah, glory to Jesus. Father, we call upon your name. Jehova, nasema ni asanti Bwana mchana huu wa leo Jehova. Asanti kwa ajili ya kila kitu Jehova. Asanti Bwana kwa ajili ya zawadi ya maisha Jehova. Asanti Bwana kwa ajili Bwana ya umbali huu Jehova. Bwana, kama si wewe tujui tungekuwa wapi Jehova. Bwana, mimi kama Clinton 35 Bob ulinichange Jehova. Bwana, sasa naitwa mtumishi wako Jehova. Bwana, Simon mtumishi wako Jehova. Bwana, nasema ni asanti kwa ajili yao Jehova. Asanti kwa ajili ya dada yake Simon Bwana, Sister Rose Jehova. Nasema ni asanti Bwana kwa kuwa Bwana umemponya Jehova. Najua Bwana unaenda kumponya Jehova. Kwa macho ya mwanadamu Jehova na ya shetani Bwana, iwenda wakasema kwamba haiwezekani Jehova. Wamekaa vikao Jehova wakasema wacha tuone kama wataweza Jehova. Wakakaa wakasema kwamba hatapona Jehova. Wakamsukumia mapepo Jehova. Wakamsukumia visirani Jehova. Wakamsukumia Bwana hata magonjwa Jehova. Bwana, lakini hakuna linalo kushinda Jehova. Hakuna linalo kushinda chini ya mbingu na nchi Jehova. Bwana, wewe ndiye tabibu wa matabibu. Bwana, wewe ni simba wa Yuda. Bwana, wewe ndiye daktari Jehova. Wewe ndiye uzima wetu Jehova. Wewe ndiye mtetezi wetu Jehova. Wewe unaweza mambo yote Jehova. Bwana, ikiwa ulimponya Ayubu ukoma Jehova, Bwana, hata sasa unatenda Jehova. Hata sasa unaponya Jehova. Naliita jina lako Jehova. Naliita jina lako Jehova. Nakutumainia Mungu wangu Jehova. Nakutumainia Jehova. Nakutumainia mchana wa leo Jehova. Naweka bond katika maisha ya Rose Jehova. Ninamshikia bond Jehova. Ninamshikia imani sasa Jehova. Ninamshikia imani sasa Jehova. Natangaza uponyaji Jehova. Natangaza uponyaji Jehova. Natangaza nguvu katika mfupa yake Jehova. Bwana, nikianzia katika miguu, natangaza nguvu katika miguu hii. Pokea nguvu katika miguu hii. Pokea uponyaji katika Yesu Kristo. Pokea uponyaji katika Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ewe muovu, ewe shetani, uliyeshika maisha ya Rose, uliyekamata maisha ya Rose, uliyekamata nyota ya Rose, uliyekamata afya dada Rose, na kuamuru sasa, achilia katika jina la Yesu Kristo, achilia katika jina la Yesu Kristo, achilia katika jina la Yesu Kristo. Lose in the mighty name of Jesus, lose in the mighty name of Jesus, lose in the mighty name of Jesus. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sasa natangaza uponyaji.
Yes.
Natangaza uponyaji sasa.
Yes.
Ninapoekelea Biblia Jehova, katika any joints ya dada huyu, Bwana wacha akaweze kupokea uponyaji Bwana polepole katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Huyo pepo aliyetumwa katika miguu ya Rose, huyo pepo uliotumwa katika miguu ya Rose kutoka baharini, ninakuamuru sasa, ninakuamuru achilia hizi joints sasa, achilia joints. Nanena nguvu katika miguu hii, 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 nanena nguvu katika Yesu Kristo.
Yes, katika jina la
In the mighty name of Jesus.
Yes.
In the mighty name of Jesus. Hapa kuna kibarua Simon. Hii si ugonjwa wa kawaida.
Virus.
Ni virus. Unajua wakati nimekuwa nikiomba hapa kwa miguu, imetoroka imerudi kwa kichwa. Nikirudi hivi, sijui kama ni virus, but mimi kuna kitu naona inatembea kama nyoka. Imetoka hivi karudi hivi. So inafaa unisaidie. Mwekelee hapa na uombe kabisa, tia imani, hata daktari tia imani. Kuna kitu inatembea kwa hii mwili.
Yes.
Imetoka kwa miguu imerudi huku. So tutashikana. Hiyo Biblia kwa kichwa na uombe side ya kichwa, mimi tuombe pamoja.
Yeah.
Hataweza kupona. Kwa kuwa hii kitu inajifanya mjanja. There is something in her. In the mighty name of Jesus.
Katika jina
In the mighty name of Jesus. Fire of the Holy Spirit. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ewe Ibilisi, tunakuitia moto wa Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus.
Tunaita moto wa Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Achilia Sister Rose.
Achilia in the name of Jesus Christ.
Achilia Sister Rose.
Achilia katika jina la Yesu Kristo.
Achilia Sister Rose.
Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Achilia Sister Rose. Achilia Sister Rose.
Nakemea nguvu za shetani. Nakuja kinyume na nguvu za giza.
Achilia Sister Rose.
Nakuja kinyume na nguvu za ibilisi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shetani hana mamlaka.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Achilia Sister Rose.
We rebuke Satan.
Muachilie sasa.
We rebuke virus in the name of Jesus.
Muachilie sasa.
We rebuke Satan in the name of Jesus.
Muachilie sasa.
We rebuke Satan.
Muachilie sasa.
Tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Lose in the mighty name of Jesus. Muachilie sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Muachilie sasa.
By the blood of Jesus.
Lose in the mighty name of Jesus.
Yes.
Thank you, Father. Thank you, Father. Imetoka. Imetoka. But we still need to pray. Nimekwambia hapa mahali. We still need to pray. But hiyo kitu ilikuwa inatembea ni kwenda imeenda. Ni kumnenea tu sasa apate nguvu na apate pia Hiyo kuamka kitu imebaki ni kidogo. Vile daktari amesema percentage za kuishi ni mingi. So hapa kwingine utamwombea tu.
Sasa
utamwombea ataweza kuamka.
Sasa tuache daktari kazi yake na tuende tuone nini tutafanya. Daktari, so endelea kidogo na narudi tu kumuona. Acha ni update fans hapa, alafu naendelea kumuona. So acha tutende hivi. You are Yahweh, you are Yahweh, you are